Karibu Lily Anapika. Leo nitakuonyesha jinsi ya kupika donuts rahisi, alafu ni tamu na ni nzuri. Kila atakayezila donuts hizi utakayempikia atazifurahia. Tuanze basi kwa kupika, na kitu cha kwanza tutatumia maziwa fresh ambayo sio ya baridi, au tutatumia evaporated milk. Vipimo vyote nitaviandika hapo chini. Alafu tutatumia mafuta ya kupikia, alafu hamira, chumvi na pia utaweka sukari. Baada ya hapo, kama unatumia mashine utakoroga, au kama unatumia mkono utakoroga vitu hivi kwanza kwa muda wa dakika 2. Na baada ya hapo sasa utaweka unga. Unga ili zitoke nzuri na tushauri tumia unga wa PPF. Kwa hiyo utaweka unga wa ngano ambao umeshachekecha vizuri, na utaanza kukanda unga wako taratibu mpaka utakaposhikana. Sasa mimi wa kwangu baada ya kukanda nikaona kwamba bado ni mgumu. Kwa hiyo nilichofanya nikachukua vijiko viwili vya maziwa fresh na nikaongeza. Kama hutaki maziwa zaidi unaweza ukaweka maji. Kwa hiyo nikaweka maziwa na nikawasha tena mashine ili iweze kuendelea kukanda. Kwa hiyo baada ya unga kuwa umekuwa vizuri kwa jinsi ambavyo nilikuwa nataka, nitakuonyesha namaanisha nini, kwamba unga ukiwa umekanda vizuri, ukiushika na ukaubonyeza unakuwa unarudi juu wenyewe kama hivi. Yaani una haja ya kusubiri urudi juu. Ukibonyeza hapo hapo unarudi. Kwa baada ya hapo utafunika unga wako kwa muda wa nusu saa au lisaa zima, na ukishaumuka kama hivi utaukanda kidogo ili kuweza kutoa hewa ambayo ipo ndani ya unga. Na ukikanda unga vizuri, sehemu ambayo utakandia, ama utakuwa unasukumia unga wako, utakuwa huna haja ya kuweka unga mwingine. Na hivyo ndio ambavyo napenda mimi hata kama napokuwa napika mikate. Kwa hiyo baada ya hapo utakata vipande na utasukuma donuts zako kama hivi. Mimi nimependa kuzipika hivi, lakini kama unapenda kuzipika kwa aina nyingine, kwamba kama hutaki kuzikunja kama navyozikunja mimi hivi, unaweza ukazikata kwa namna nyingine yoyote ambayo unapenda wewe. Lakini watoto wangu waliomba za aina hii. Kwa hiyo utazisukuma kwa urefu, halafu utazikunja, utapitisha kama hivi ninavyofanya, kama unataka kupika kama hizi, halafu utakuja kuzibananisha kwa chini na utaendelea kusukuma donuts zako zote kwa mtindo huu. Unaweza ukasukuma chache, unaweza ukasukuma zote kwa mtindo unaofanana. Alafu baada ya kumaliza kusukuma donuts zako zote, utaziweka sehemu safi, unaweza ukaziweka juu ya uko, alafu utaziacha tena ziumuke kwa muda dakika 15 au 20. Kwa hiyo hakikisha unapoziacha basi unazifunika vizuri ili kuepusha nzi na wadudu wengine kuzirukia. Kwa hiyo mimi za kwangu nilifunika na kitambaa, na baada ya dakika 15 kama unavyoona zimeshaumuka, yani ile size yake imeongezeka. Kisha utaweka mafuta jikoni, na mafuta yakishapata moto unaweka donuts zako. Moto tafadhali usitumie mkali sana, tumia ambao ni wa size ya kati, na hakikisha mafuta yamepata moto vizuri, kwa sababu yasipopata moto vizuri na ukaweka donuts itasababisha donuts zinyonye mafuta. Hakikisha mafuta yamepata moto vizuri, na ukiweka donuts zinaanza kujipika hapo hapo. Kwa hiyo utaweka donuts, utakuwa unazigeuza geuza, na zote zikishapata rangi hii ya gold, yani pande zote mbili, utaepua donuts zako na kuziweka pembeni kwenye chombo ambacho kitachuja hayo mafuta, na utaendelea kupika donuts zako zote mpaka utakapomaliza. Na baada ya hapo donuts zako ziko tayari, utaserve kwenye chombo na utaweka mezani tayari kwa ajili ya watu au familia yako kuweza kula. Hizi ni donuts tamu sana. Zijaribu kupika alafu utaniambia hapo chini kwenye comment.